Akiunguruma tu ujue kuna jambo. Ndiyo, ni Simba Sports Club. Wana Msimbazi hawa, wana mabadiliko hawa, timu yenye mafanikio zaidi kimataifa. Simba Sports Club, Simba nguvu moja, jana, leo, milele.
Naam, hali gani shabiki wa Simba? Karibu sana kwenye kipindi hiki cha Shabiki Kindakindaki. Ni matumaini yangu utakuwa mzima buheri wa afya, na tumekutana tena hapa kwa ajili ya kupeana zile habari ambazo zimetokea juma hili na habari ambazo pengine zinakwenda kutokea kwenye juma ambalo linafuata. Lakini kubwa zaidi tutakwenda kuangazia mchezo ambao unatarajiwa kupigwa kwenye weekend hii, mchezo kati ya Simba Sports Club wakiumana na wauza ice cream wa Bakhresa au ni Azam FC katika uwanja wa Chamazi jijini Dar es Salaam. Ni moja kati ya mchezo ambao unatarajiwa na mashabiki wengi wa Simba kuiona Simba itaendeleza vipi ubabe wake kutokana na mechi ya awali Simba iliweza kuanza kwa kishindo cha kutoa goli 7-0. Hii inaonyesha ni kiwango kizuri cha Simba Sports Club ambacho kimeanza nayo kwenye msimu huu wa Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara 2017 2018. Nitapita na wewe shabiki wa Simba ambaye tumeweza kukunasa kwenye kipindi hiki cha Shabiki Kindakindaki, tukitazama kwa pamoja nini maoni yako kuelekea kwenye mchezo wa weekend hii. Hali kadhalika pia utapata kumsikia beki wa kuaminika kutoka katika klabu ya Mtibwa Sugar, sasa hivi akitumikia kikosi chetu cha Simba, Salum Mbonde. Hapa anatutengenezea moja ya siri ya mafanikio yake mpaka sasa hivi amefika kwenye kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi Simba. Wanasemaga ni marufuku kukata tamaa, na kupitia historia ya Salum Mbonde hakika itakujenga na kukupa mwanya au na kukupa hamasa ni namna gani na wewe uweze kupambana kufikia kwenye malengo yako. Jina langu ni Khalid Mhina. Karibu sana, kwa sababu mbali na haya pia nina mambo mengine mengi sana nimekuandalia. Tuambatane sote.
Simba Sports ni chama la wana wa unajua, damu yako nyekundu kwa mshabiki wa Simba hujajijua. Yanga ni vibonde wetu, hakuna asiyejua, pia ndiyo mke wetu, ila anajichubua. We shangilia we Mavugo we Simba Sports, shangilia we Kichuya we Simba Sports, napenda Simba mshabiki wa damu mie.
Juma lililomalizika, klabu ya Wekundu wa Msimbazi ilishuka dimbani katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya vijana kutoka Pemba, timu ya Hard Rock ambayo ilishuka dimbani na kuchezea kipigo cha magoli 5-0. Magoli mawili ya Mo Ibrahim, goli moja likipachikwa na Hamis Said Ndemla, goli jingine likipachikwa na Mwinyi Kazimoto almaarufu kama Ankali Babu, huku goli la mwisho likitupiwa na mfungaji bora wa ligi ya Ghana, namzungumzia Nicolas Gyan. Idadi hiyo ilitosha kabisa kuandika ushindi mnono wa goli 5-0, huku kocha Jackson Mayanja akionekana mwenye furaha na kuonekana kweli akikiamini kikosi chake kilikuwa kinafanya vizuri kwenye msimu huu. Kupitia mechi hiyo ya kirafiki pia tumepata nafasi ya kuzungumza na kocha Jackson Mayanja akizungumza nini umuhimu wa kucheza michezo ya kirafiki mingi katikati ya ligi kama ambavyo tumeona mchezo huu. Lakini kabla tujakwenda kumtazama Jackson Mayanja, tupate kuyatazama hapa baadhi ya magoli ambayo Simba Sports Club ilikwenda kuwatundika vijana wa Hard Rock magoli 5-0 kama ambavyo tunaona hapo, goli la Said Hamis Ndemla, goli zuri akipokea pasi akimiliki mpira vizuri kisha kukwamisha wavuni kama ambavyo naam tunapata kuona hapo. Na pia ni moja kati ya goli ambalo limeshika nafasi kubwa sana, magoli ambalo limechukuliwa na kupewa kipaumbele kwa goli bora kabisa la mchezo ule katika mechi ile ya kirafiki. Simba Sports Club imekuwa ni timu ambayo haijaweza kuruhusu nyavu zake kutikiswa tangu tumeanza msimu huu wa ligi Vodacom Tanzania Bara 2017 2018. Mechi ya kwanza dhidi ya Ruvu Shooting tuliweza kushinda mabao 7-0. Mechi hii ya kirafiki tuliweza kushinda magoli 5-0. Jumamosi tunakutana na Azam FC. Historia itaendelea kubaki hapa hapa ama itakuwaje? Tuombee Simba Sports Club katika mchezo ambao unafuata ni namna gani iweze kutoka na ushindi mkubwa sana katika mchezo huo. Sasa tumkaribishe na kumtazama kocha Jackson Mayanja akizungumza hapa ni nini ama ni umuhimu gani wa timu kubwa kama Simba Sports Club kushiriki mechi nyingi sana za kirafiki kabla ya kwenda kucheza mechi za ligi kuu.
Mchezo huu umetusaidia sana kwa wachezaji ambao walikuwa hatuwachezeshi sana, na nafikiri imekuwa mchezo mzuri sana na kuelekea Azam, na kwa sababu mechi ya Azam iko mkubwa kwetu, kwa sababu tunataka tuendelee kukua kinara juu pale, labda malengo yetu ya mwaka huu. Magoli mengi tunahitaji, lakini kimuhimu sisi kuangalia character ya wachezaji na attitude ni muhimu sana kwetu, kama wanaweza kuendelea kufanya kitu kama tunavyohitaji kufunga magoli mengi.
Kama ilivyo ada ya Simba Sports Club kuwa ya kwanza kuongoza kwa kila kitu, sasa hivi Simba App inakuletea mwendelezo wa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi, yani Simba App Player of the Month. Tuzo hii inatolewa kila mwezi kwa nyie mashabiki wa Simba kuweza kumchagua kwa kumpigia kura mchezaji bora wa mwezi. Sasa hivi tayari zoezi la kumpigia kura mchezaji bora wa mwezi Agosti na Septemba linaendelea.
Fanya hivyo kwa ajili ya kumpigia kura mchezaji bora wa mwezi Agosti na Septemba. Lakini pia kama haitoshi, Simba App imeweza kuboresha zaidi na sasa hivi nakuletea Simba App Man of the Match. Tuzo hii itakuwa inatolewa mara baada tu ya kumalizika kwa mchezo ambao Simba Sports Club inakuwa inashuka dimbani. Kaa tayari kuchagua mchezaji wako bora wa mechi katika mechi inayofuata kati ya Simba na Azam FC. Na katika kuelekea mtanange wa Jumamosi kati ya Simba Sports Club na Azam FC, Simba Sports Club kupitia Simba App inakuletea mahojiano na wachezaji ambao msimu umalizika walikuwa wakitumikia kikosi cha Azam, lakini sasa hivi tumewanasa na wanakitumikia kikosi chetu cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hapo utapata kusikia na kuwatazama nini maoni yao kuelekea mchezo huu na Azam FC.
Simba Sports ni chama la wana wa unajua, damu yako nyekundu, kwa mshabiki wa Simba hujajijua. Yanga ni vibonde wetu, hakuna asiyejua, pia ndiyo mke wetu, ila anajichubua. We shangilia we Mavugo we Simba Sports, shangilia we Kichuya we Simba Sports, napenda Simba mshabiki wa damu mie.
Spidi hii ni mzuri na hii spidi ilibidi ipatikane tangia katika mechi ya Yanga. Yanga atakiwa afungwe goli 5 au 6, lakini kwa namna moja ama nyingine kuna vitu fulani fulani ambavyo kidogo vimetukosesha. Vimetukosesha kwa sababu kocha kama kocha nafikiri ya kuzingatia katika ile upangaji wa timu katika sehemu ya kati kwa kukosa kumweka mtu kama Jonas Mkude ambaye kwa namna moja ama nyingine ni mkabaji mzuri sana na pia ana uwezo wa kunyang'anya mipira. Kama tungetumia nafasi ile kwa kumweka Jonas Mkude katika mechi iliyopita ya Yanga, nafikiri zile goli 7 tusingezipata kwa JKT tu, JKT Ruvu, bali tungepata hata kwa Yanga wangefunga hata goli 6, goli 7 na wao pia.
Ya kikosi cha Simba kusema kweli ni kizuri kiasi cha kwamba hata kocha mwenyewe Omogi naona kama kinamshinda kile kikosi. Hata kutaka Mavugo adake sasa hivi akae golini, Manula ache namba 9 kama kawaida yani. Yaani kila mtu mzuri. Kama kawaida golini pale ningemweka Aishi Manula. Mbili ningemweka mtoto huyu kutoka Mtibwa huyo, Ali Shomari. Namba 3 ningemweka Shabalala. 4 na 5 ningemweka Salum Bonde na 5 ningemweka Mkude. Namba 7 Kichuya. 8 ningemweka Haruna Niyonzima Fabregas. Namba 9 ningemweka Jian. 10 ningemweka Mavugo na 11 Emmanuel Okwi.
Mchezaji ambaye ningependa kumuona pale anacheza kwa game ya Azam ni yule Mgana yani jana. Mimi namkubali sana, angalau kacheza mechi mbili hizi, lakini naomba game hii hapa ampange yani. Ampange atuoneshe kwamba kweli yeye ni Mgana, kwa sababu Wagana ni wazuri.
Wajitokeze katika idadi ambayo uwanja una uwezo wa kuchukua watu 7,000, lakini kwa namna moja ama nyingine kidogo lile swala kwa kuwa limeamuliwa na vyombo vya soka vya nchi siwezi kulipinga sana, lakini watu 7,000 nafikiri ni washabiki wa Ubungo tu wa Simba. Hao ni wa Ubungo tu, lakini ibidi ichezwe taifa ili watu wengi tujitokeze tukaangalie timu yetu pindi Azam inapopigwa goli 7 na wao.
Kwa hiyo Simba sasa hivi ni moto moto inogile.
Asante sana mashabiki wa klabu ya Simba, na matumaini yangu kwamba watu wengi wanakuwa wanasubiri kwa hamu sana mchezo huu dhidi ya Azam FC. Sasa ulishawahi kuamini kwamba kipaji chako kinaweza kukulipa? Lakini pia ulishawahi kuthubutu kutokata tamaa kwa kupitia changamoto nyingi ili siku moja uweze kufikia malengo yako? Mmoja kati ya wachezaji ambao sasa hivi wanaamini hicho wanachokipata ni matunda ya kipaji chao, lakini pia walithubutu kutokata tamaa kupitia changamoto nyingi sana za maisha walizopitia na kuthubutu kufanya ili kuweza kufikia kwenye malengo yao, ni pamoja na beki wa kuaminika wa klabu ya Simba na beki wa kuaminika wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania, Salum Bonde. Kwenye Simba App, Salum Bonde anazungumzia historia yake ya maisha ya soka, changamoto zake za kimaisha alizopitia na jinsi gani aliweza kupambana ili kuhakikisha anafika kwenye malengo yake. Kupitia Simba Exclusive utapata kuiona ama kuitazama interview hii kwa urefu zaidi. Lakini hapa kwenye Kitakitaki siku nyingi na kuletea kipande kidogo tu cha mahojiano tuliyofanya na Salum Bonde akizungumza safari yake ya maisha, changamoto na namna gani sasa hivi anafurahia kuwa hapa akiamini kwamba hii ni sehemu ya matunda ya kipaji chake. Tumtazame Salum Bonde.
Kuliko nafasi zingine kwa Tanzania. Na katika nchi yetu tunachotakiwa kufanya ni msingi kutoka chini. Asikudanganye mtu, kila kitu kinaanzia kuanzia chini. Sisi misingi yetu mingi ni mibovu, ndio maana leo hii tunapata tabu. Inafikia kipindi kwamba tunatafuta wachezaji kutoka nje na lakini yote kutokana na nini? Misingi mibovu tuliotengenezewa huko chini. Wachache ambao tuliofika juu tunaona athari ya misingi kutoka chini. Kwa Kwa hiyo ningependa kuwashauri taasisi, vyama vya mipira, msingi wa mpira ni chini katika akademi, wangejitahidi waweke misingi ambayo inaendana na mpira wa kisasa kuanzia chini, ili mtoto anapoanzia kucheza mpira acheze ule mpira wa kiprofessional, asije akakutana na vitu vya kiprofessional akiwa timu ya taifa anaona vigeni. Angeanzia navyo chini msingi wake, hata ukija juu mwalimu wa timu ya taifa hata akitoka Spain hapati tabu, kwa ajili ya ile misingi kashafundishwa mtoto tokea chini. Sasa wengi wetu tunakutana na misingi hiyo tukiwa hizi timu kubwa na timu za taifa. Huku chini kwetu tumefundishwa locally, tukija huku juu tunakutana na vitu ambavyo sisi hatujawahi kufundishwa. Kwa hiyo inamuia ugumu mwalimu kuanza tena kukufundisha wewe vitu ambavyo utakiwa.
Na unataka kumtazama Salum Mbonde akielezea historia yake ya maisha na historia yake ya mpira kwa ujumla tangu ameanza na mpaka hapa amefikia, akiamini kwamba haya ni moja kati ya matunda ya kipaji chake ambayo anayapata kupitia Simba Sports Club. Nikwambie hata wewe unaweza siku moja kufikia malengo yako kama tu hutothubutu kukata tamaa na kuweka nia kwenye kile ambacho unataka kukifanya. Kwa urefu wa interview hii usikose kutazama kwenye Simba Exclusive ndani ya Simba App. Nikujuze pia sasa hivi Simba App imeboreshwa zaidi. Kwenye Simba App sasa hivi unaweza kupata live streaming, matangazo ya moja kwa moja, mahojiano na hodha ama mwalimu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba muda mchache tu kabla kikosi hakijashuka dimbani. Halikadhalika vipindi hivi vya Shabiki Ndakindaki, jarida mtandao la Sauti ya Simba na vipindi maalum vya Simba Exclusive ambavyo ni vipindi maalum vinavyopatikana kwenye Simba App. Ipakue sasa hivi kama bado hujaipakua ili uweze kuwa mmoja wa watu ambao wanafaidi kupata huduma zote hizi. Niwashukuru pia watu zaidi ya 115,000 ambao tayari wanaimiliki na kufaidi huduma hizi. Asante pia kwa wale ambao wote tunafuatiana kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter, na wale ambao wamesubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube kama Simba SC Tanzania. Shabiki Ndakindaki, hadi hapa haina tena la ziada. Asante sana kwa timu nzima ambayo imefanikisha kipindi hiki kwenda hewani. Tukutane tena kwenye kipindi kijacho, lakini pia usikose kushuka katika uwanja wa Chamazi kushuhudia mpepetano mkali kati ya Simba na wauza ice cream wa Bakhresa Azam FC. Kwaheri.
Simba, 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 Simba.
Simba Sports ni chama la wana wa.